Naibu Spika akiwa na viongozi wa WWK wakipata kumbukumbu ya picha katika ukumbi huu wa CBC Dodoma kabla hajaingia sasa katika kongamano hili, na tayari anaelekea sasa kanisani katika kongamano hili ambalo linaendelea ndani ya ukumbi huu wa CBC Dodoma. Ni Mheshimiwa Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson, akiwa ameongozana na viongozi wa WWK pamoja na Mama Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God, Mrs. Barnabas Mtokambali, wakiwa wanaingia sasa kanisani, mtazamaji, katika ukumbi huu wa CBC hapa Dodoma.
Haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana na kwa pamoja tutatenda. Wanawake WWK, makofi na vigelegele. Tukae, tukae wanawake watumishi wa Kristo. Tukae. Tunamshukuru Mungu sana, mgeni wetu amefika, na kama ambavyo tulikuwa tumewaambia, safari yake ni ya kuja kutusalimia. Ni mwanamke mwenzetu. Haleluya! Lakini Mungu amemuinua. Naamini tunakumbuka aliwahi kututembelea tena kwenye mkutano wetu mwingine tulifanya kule UDOM, na leo amesikia tuko hapa na amekuja kutusalimia. Mpendwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson Mbunge, tumefurahi sana kukuona, na walio mbele zako ni wanawake watumishi wa Kristo, wakiwemo viongozi wa idara hii nchi nzima. Nyuma yako ni bodi ya WWK ya taifa ambayo ni wakurugenzi wa majimbo, sambamba na wewe ni kamati ya utendaji ya WWK ya taifa, lakini tunao wamama askofu wa majimbo, tunao viongozi wa ngazi ya sehemu, tunao viongozi kutoka vyama vya mahali pamoja kwa maana ya matawi makanisani, na hapa tuko zaidi ya wanawake 3,200 na tumemwona Bwana akituhudumia. Tunao pia watumishi wa Mungu wanaofika pamoja nasi. Yuko mtumishi wa Bwana mchungaji mwinjilisti Dunstan Kanemba kutoka Dar es Salaam, na tukiwa tumezingatia itifaki, tumefurahi sana kukuona Na hakuna kingine kimetuweka hapa Mheshimiwa isipokuwa ni kukusubiri wewe ili ufike na kutusalimia. Kwa hiyo ni heshima yangu sasa kukukaribisha bila kuchelewa, ufike mahali hapa na useme na wanawake watumishi wa Kristo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kuwaona tena mama zangu. Habari za siku nyingi. Viongozi mlioko hapa, mama askofu, kwa namna ya kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kuja kuwasalimu. Lakini pia nimshukuru baba askofu wetu Dr. Mtokambali kwa kunipa fursa hii ya kuja kuwaona. Bunge lilikuwa linaendelea, lakini nimetii wito wa kuja kuwaona ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatujaonana kitambo, na mimi nimepewa muda huu mfupi niwasalimu, lakini niwaeleze tu Mungu amenitendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule tulipoonana bado nilikuwa ni naibu spika, lakini nilikuwa ni mbunge ambaye nilikuwa nimeteuliwa na rais aliyepita kwa maana ya marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na wakati ule sikupata fursa ya kueleza mipango yangu ikoje, lakini kina mama najua siku zote mnaniombea, lakini siku ile mliniombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana ametenda makuu, ndio maana nimesimama mbele yenu siku ya leo. Mungu awabariki sana kwa utumishi mkubwa mnaoufanya kwangu, lakini kwa taifa hili. Biblia inapozungumza kuhusu wanawake waombolezao, ninyi ndio wanawake mnaosemwa na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Taifa letu kuwa salama, mimi kama sehemu ya viongozi hatuchukulii kirahisi, wala hatufikiri kwamba ule usalama unakuja tu. Tunafahamu mkono wa Mungu unatenda kazi, na mkono wa Mungu unatenda kazi kwa misingi iliyowekwa kwenye Biblia. Lazima tuombe ndio tupewe, lazima tutafute ndio tuone, lazima tubishe ndio tufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunaye Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana mama zangu, dada zangu, kwa kazi nzuri mnayoifanya ya Mungu. Huko nje sisi kama wanasiasa hupenda kusema wanawake jeshi kubwa, na ule mstari huo hatuusomi kwa sababu ukiusoma vizuri ule mstari, jeshi kubwa sio kila mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari kwenye Zaburi hauzungumzii tu kundi lolote la wanawake, unazungumzia wanawake watangazao neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka sisi ndio wanawake tunaoambiwa ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, nimekuja leo kuwasalimu.
Pamoja na salamu hizi, nimshukuru sana Mungu mbele yenu. Leo Baba Askofu hayupo na sijapata kuzungumza maneno haya, lakini madam Mama Askofu yuko hapa atanifikishia salamu. Unajua wakati mwingine si rahisi sana mtu kujisemea habari zake. Lakini wacha niseme kidogo kuhusu baba yetu sisi wa TAG. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu anatujali sana watoto wake. Na huwa haangalii ni mtoto gani, watoto wote anawajali sawa sawa. Sasa hapa nafahamu wako kina mama kutoka Mbeya mjini. Wako hapa jamani, kina mama kutoka Mbeya mjini. Leo nitatoa siri ambayo Baba Askofu hajaniruhusu nitoe, lakini wacha niseme. Katika sisi watoto wake tulioamua kwenda kwenye siasa, alianza na sisi akamaliza na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni baba mwema sana. Na kwa kweli mimi kama mtoto wake najifunza kwake. Alijitoa sana kipindi ambacho kinakuwa kigumu sana kwetu wakati mwingine. Kwa wachache walioko kwenye siasa wanaweza kuelewa. Wakati mwingine hata kuomba unaona ba hivi hapa hivi ya maombi yanafika hayafiki. Lakini kwa sababu unafahamu liko jeshi kubwa nyuma yako, unafahamu uko salama. Kule huwa kuna mambo mengi sana, lakini sisi watoto wenu tuko salama kwa ajili ya maombi yenu. Sasa huwa mnasikia habari nyingi sana huko, wajumbe wanafanya hivi, lakini pamoja na yale ya wajumbe, watoto wa Mungu tuko salama. Watu wanaweza wasituelewe sana tunasemaje hayo mambo kwa ujasiri. Tunazungumza kwa ujasiri kwa sababu Mungu tumuombaye anasikia. Na kiongozi wetu Baba Askofu, kwa namna anavyokuwa karibu na sisi, yani hatuna wasiwasi hata kidogo. Na hapa pengine wabunge wengine nafikiri watapata fursa, sijui. Lakini hata kama hawakupata ya kuja hapa, muamini watoto wenu, maombi mnayoyaomba tuko salama. Na msiache kutuombea. Hapa nimemtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usalama wake uko mikononi mwenu nyinyi mwao Mungu. Usalama wa nchi hii uko mikononi mwenu ninyi kina Debora wa kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatusemi hivyo kwa sababu rais ni mwanamke, hapana. Ni kazi yetu kuwaombea viongozi wote, wawe wanaume wawe wanawake, ili wawe salama na nchi yetu ikae salama. Na sisi wote tunafahamu Biblia inatueleza kuhusu kuheshimu mamlaka. Na mamlaka zote hutoka kwa nani jamani? Basi huu ni wakati ambao lazima sisi kama watu tunaomjua Mungu tujitahidi kulinda vinywa vyetu vinene mema kwa ajili ya viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko nyakati ambazo sisi kama viongozi ni wanadamu, na ziko nyakati huenda tunafanya maamuzi ambayo pengine hayawapendezi sana watumishi wa Mungu, lakini kwa maombi yenu huwa tunarudi kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Hilo nina uhakika nalo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayetoa mamlaka, na maadamu mamlaka inatoka kwake, yeye ndiye anayeweza kusema na hiyo mamlaka ikakaa kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia, kwenye Agano la Kale, mifano iko mingi sana. Wakati ule walikuwa wanaitwa wafalme, na tuseme kizazi hiki ama tuseme kipindi hiki, kuna namna fulani hivi watu huwa tunaona labda uhuru kama umekuwa mwingi sana. Kwa hivyo wakati mwingine tunafikiri tunaweza kusema Jambo lolote, kwa sababu tuko huru, ama kufanya jambo lolote. Lakini sisi ambao tunasoma Biblia lazima tuoneshe tofauti. Sisi tunaomjua Mungu lazima tuoneshe tofauti. Sisi tusiwe watu walalamikao, kwa sababu suluhu tunaifahamu, kwa sababu majibu yanakopatikana tunakufahamu. Na ikiwezekana tunapowasikia wengine wakilalamika kuhusu watawala, sisi tuwe ni watu wa kusugua magoti zaidi, Mungu atoe majibu yanayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Zamani zile walikuweko manabii, ni kwa sababu ya muda mfupi kidogo naenda haraka haraka, lakini yalikuweko mazingira zamani zile ambazo manabii wengi tu, na anaitwa nabii lakini anasema uongo. Si mnawakumbuka wale manabii 400 wote wakamdanganya mfalme? Akawepo mmoja tu aliyemwambia ukweli mfalme, na mfalme akasema, niliwaambia mwekeni ndani huyu, hajawahi kunitabiria ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale yapo mpaka leo kwa utaratibu tofauti. Ukiwa wewe ni nabii yule aliye wa kweli, unafahamu majibu yanatoka wapi? Kwa Bwana. Sasa sisi hatutakiwi kufanana na watu wa mataifa kwa mwenendo, kwa maneno, kwa matendo. Sasa wakati mwingine huwa kuna kujisahau, lakini Mungu atusaidie sana sana ili tulitimize neno lake kwa ukamilifu. Nasema kwa ukamilifu kwa sababu wakati mwingine uzuri TAG ina mafundisho mazuri sana. Biblia unasoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo inapoweka nukta. Sasa kuna mtu anaweza akasoma mstari mmoja akaamua kwenda nao huo mmoja tu akafikiri hiyo ndio Biblia. Lakini ukisema kwa ukamilifu, ukishasoma mstari unaozungumza kwamba mamlaka anayetoa ni Mungu, umeshausoma huo, umemaliza. Ukienda mwingine unaosema heshimu mamlaka, bado ni Biblia ile ile. Sasa kama ni mamlaka, kwa kawaida huwezi kumheshimu mtu ambaye wewe mwenyewe hakuheshimu, si ndio kawaida jamani? Lakini kama ukishaagizwa iheshimu mamlaka, unafanyaje sasa? Si ndio inabidi uheshimu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, nafahamu mtakuwa mmejifunza mengi, mmepitia mambo mengi, na mimi nisichukue muda wenu sana. Nimalizie kwa neno linalosema kuhusu mwanamke atamlinda mwanamume. Mungu amefanya jambo jipya. Sasa niliwahi kusema kule Mbeya kulikuwa na mkutano, nikasema hivi mtu anaweza akamlinda, yani mdhaifu anaweza akamlinda mwenye nguvu? Yani mlinzi kwa mfano, yani unaweza kuweka mlinzi mdhaifu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tunaelewana vizuri? Mtu anayemlinda mwingine si inabidi awe na nguvu kuliko yule anayelindwa. Sasa mimi hutoa mifano. Mungu ameniinua sana, kwa hiyo na watu naambatana nao. Sasa hawa lazima mambo yakitokea hapa ni kwamba yani wananibeba hapa fast. Alafu sasa mwanamke anapopewa kazi ya kumlinda mwanamume, maana yake mwanamke ana nguvu zaidi ya anayemlinda. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sijaja na Biblia hapa mbele. Naona kuna watu kama wananishangaa hivi. Huo mstari si ndio umeandikwa hivyo jamani? Mungu amefanya jambo jipya.
Mwanamke atamlinda mwanamume. Na haijasema atamlinda mume wake jamani. Si ndio maana tunaitwa jeshi kubwa? Sisi tuna uwezo wa kulinda nchi. Yaani wanaume wote tunawalinda sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaombe kwa huo mstari niliomaliza nao. Sisi kama jeshi kubwa, na kama Mungu ameumba jambo jipya, jeshi hili kumlinda mwanamume, manake huwezi kuwa unamlinda mwanaume wewe mwenyewe ukiwa hauko salama, sio? Kwa hiyo maana yake kazi ya ulinzi tumepewa sisi ya taifa hili la Tanzania. Niwaombe sana mama zangu, dada zangu, hapa sijamwona bibi yangu. Wapo. Niwaombe sana ile kazi nzuri ambayo muwa mnaifanya ya kutuombea viongozi, muendelee kutuombea ili tufanye maamuzi sahihi kwa ajili ya nchi hii, kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya vizazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuiombee nchi yetu. Katika mazingira haya tuliyopita, tumepita kwa usalama kwa ajili ya maombi yako. Si jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Watu walikuwa wanasubiri hicho walichokisubiri, kwa sababu ya maombi yako Mungu akakipeleka mbali, sisi tukapita hapo katikati. Mungu awabariki sana. Mungu awainue sana. Na sisi watoto wenu tutajitahidi kufanya kazi kwa bidii ili Mungu aendelee kutukuzwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo mama, nimeona mama amesogea hapa. Sasa leo kwa sababu huko nyuma baba askofu alishai kunipa fursa. Naona mambo mazito hapa. Aliwahi kunipa fursa ya kutoa mchango kwa ajili ya kina mama. Na mimi nafikiri niongeze mchango. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatubariki na sisi ni kazi yetu kuwabariki watu wengine. Na leo sitambariki yote, lakini nitachangia WWK, halafu wao wataona huo mchango wataupeleka wapi, viongozi wetu wako hapa. Siku ya kesho nitatuma mtu kesho ataleta, naweza nisipate fursa ya kuja mwenyewe. Nikipata fursa nitakuja kuleta mwenyewe, lakini kama sikupata basi nitatuma mtu alete, na huyo mtu ataleta shilingi milioni 10.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Makofi mengine tena kwa mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Asante kwa ajili ya toleo lako kubwa, kwa ajili ya huduma hii ya wanawake watumishi wa Kristo. Tayari kwa imani tumepokea na tunajua kesho toleo hilo litatufikia. Lakini asante kutufikia. Wewe pia ni zawadi kwetu na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa sababu ya upendo hatuna kitu kikubwa cha kukulipa, lakini tuna token, yani ishara ya upendo. Tuna zawadi kidogo, na Mama Askofu Mkuu Mama Gladmary Mtokambali ataikabidhi kwako kwa niaba yetu. Asante. Na sambamba na zawadi hiyo, kama wanawake watumishi wa Kristo, watu wa Mungu, jeshi kubwa, zawadi nyingine tunayoweza kukupatia ni kukuombea kwa Mungu wako ambaye ni Mungu wetu, ili akulinde, akuponye. Wewe kama Dr. Tulia, wewe kama naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe kama mbunge wa Mbeya mjini, lakini pia tutaomba kwa ajili ya bunge ambalo wewe pamoja na Mheshimiwa Spika mnalisimamia na taifa pia. Na kwa kuwa tunaye mama yetu hapa na jeshi lote hili la wanawake watanyosha mkono kukuelekea mahali ulipo, na mama yetu atatuongoza kwenye maombi hayo. Wanawake tutasimama wakati mama anatuongoza katika maombi haya, tutanyosha mkono. Mmesikia mheshimiwa alivyosema hatima ya nchi yetu, hatima ya serikali na viongozi iko kwa Mungu wetu. Kwa hiyo tutamwombea mheshimiwa, lakini pia tutaiombea serikali yetu, na tunakuahidi katika maeneo yetu tutaendelea kuomba kama ulivyotusihi. Karibu mama.
Basi wanawake tunyoshe mikono na wakurugenzi tunyoshe mikono huku. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu ketie mahali pa pekee palipoinuka Bwana, tunaliadhimisha jina lako na kulitukuza jina lako, tukisema asante kwa heshima hii ambayo umetupa Bwana, na heshima hii ambayo umempa Tulia Bwana. Tulikuomba kwa habari ya kumteua Bwana, na wewe kama sisi kama wanawake ulisikia maombi yetu Bwana. Angalia sasa ninamweka Tulia mikononi mwako Bwana. Ninajua ya kwamba umempa majukumu makubwa sana kama mwanamke Bwana. Baba mtakatifu, anaposimamia bunge, anaposimamia jimbo la Mbeya, anaposimamia Bwana Mungu wa mbinguni, Baba mtakatifu, mambo mbalimbali Bwana. Baba, tunamweka Tulia mikononi mwako. Tunamweka Spika Tulia mikononi mwako. Nikiomba ya kwamba tunajua ya kwamba una makusudi na Tulia, kwa maana umemuinua bado ni binti mdogo Bwana. Najua una makusudi naye Bwana. Nacho kuomba katika majukumu haya makubwa ambayo umempa, naomba mpe hekima, mpe busara Bwana, mpe kibali bungeni, mpe kibali Baba mtakatifu kama spika, mpe kibali kama mbunge Mungu wa mbinguni wa Mbeya. Baba mtakatifu Mungu, ukamtumie Mungu kama mwanamke Baba, ukaendelea kumuinua kama mwanamke, mpe usemi, mpe hekima, maana wewe ndio umemchagua Bwana. Naomba Baba anapozungumza, shika ulimi wake Bwana, shika mdomo wake Bwana, ili Mungu kaonekane wewe Bwana, na yeye asionekane Mungu, na chochote anapofanya Bwana akuinue wewe Bwana, maana wewe ndio umemweka, maana wewe ndio umemuinua Bwana. Asichukue utukufu siku zote Mungu, utukufu Mungu akupe wewe. Baba mtakatifu, umlinde Mungu, umtunze Mungu. Baba mtakatifu, mpe Mungu wa mbinguni maisha marefu Bwana, ili aende kuendelea kutumikia taifa na aendelee Baba mtakatifu kuitumikia Tanzania Bwana. Namweka mikononi mwako Bwana, mpe hekima Mungu wa mbinguni, hata kwa rais anapompa ushauri Bwana, mtumie Bwana, mpe hekima Bwana, tunamweka mikononi mwako. Hata rais wetu pia tunamweka mikononi mwako. Wewe ndio umempa nafasi kubwa hii kama mwanamke kusimamia Tanzania nzima Bwana, hataweza peke yake Bwana. Naomba Mungu mpe hekima Mungu. Baba rais wetu Bwana, mlinde Mungu wa mbinguni, mpe hekima Bwana, mpe washauri wazuri Bwana ambao atamsaidia Bwana katika kulijenga taifa la Tanzania Bwana. Baba, namweka Samia mikononi mwako, mlinde Mungu, mtunze Bwana, pamoja na viongozi wote na wabunge na ambao wako chini yake Bwana, walinde Mungu, watunze Bwana, wape hekima Bwana, ili waweze kuliongoza taifa hili katika kukucha wewe, katika kukupenda wewe Bwana. Baba mtakatifu, nakushukuru. Baba mtakatifu, nasema asante. Kama wanawake tumekuja mbele zako, umesema tunapoomba Bwana tuamini ya kwamba unasikia. Mlinde Mungu wa mbinguni spika Bwana, mlinde Tulia Bwana anaposafiri maeneo mbalimbali Bwana. Baba, nakipaka kile chombo Mungu damu yako, napaka matairi damu yako, napaka Mungu sukari damu yako, umlinde na ajali mbalimbali. Baba, tunamweka mikononi mwako, tunamfunika kwa damu yako, na wale malaika walinzi wakapate kuwa na Tulia masaa 24. Naomba mbariki, mbariki mume wake, mbariki yule mtoto wake mmoja. Baba, ninakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Haleluya, haleluya. Asante sana, karibu, unaweza kurejea.
Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wanawake kwa kutulia na kusikiliza vipindi vya leo.